Na anauliza, anasema ya kwamba ni nani anayeweza kuwa wakili mwaminifu? Okay, katika maisha tunayoishi tunasikia juu ya mawakili, hata kama wako katika kutetea haki za watu, tunasikia wakili wengine ambao hawako vizuri. Hawako vizuri. Kuna utasikia hili, utasikia lile, utasikia hili. Sasa kama unafuatilia mambo ya watu mbalimbali katika nafasi zao wale ambazo wanazo, unaweza ukajua vitu hivi kwamba hata kwa jinsi ya mwili kuna mawakili ambao utaweza kukuta kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Lakini sasa hao ni wa jinsi ya mwili. Wale ni wa jinsi ya mwili. Lakini Biblia inazungumza, inasema ni nani aliye wakili mwaminifu? Ni nani aliye wakili mwaminifu? Kama Bwana amekuokoa. Nikisema hili, kama umekutana na Yesu kwa namna iwaye yote, ukajua Yesu amekuokoa, ukajua una uthibitisho ya kwamba umeokolewa na Yesu kwa kile alichofanya Yesu moyoni mwako, moyo wako una uthibitisho ya kwamba kuna kitu kimefanyika ndani yangu, na ya kwamba mimi sio yule mtu ambaye naweza nikasema nilikuwa mtu wa kale, lakini sasa huyu ni mtu mwingine ambaye ni mpya, ni mtu wa sasa ambaye ana maamuzi, ameamua kumfuata Yesu. Huyo ndiye mtu anayeweza kuwa wakili mwaminifu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anasema ni nani? Ni nani? Ni nani anayeweza kuwa wakili mwaminifu ambaye Bwana anaweza akamweka juu ya utumishi wake wote? Ni nani? Akitaka kuwaonyesha ya kwamba ninyi ndio ambao ninawaona ya kwamba ni waaminifu. Ninyi ndiye ambaye mimi ninazungumza nanyi hili jambo la kujiweka tayari juu ya siku yangu ya kuja. Haleluya, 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 haleluya. Maana Yesu hataki watu wasikae tayari kwa kutokujua ya kwamba yeye atakuja. Yesu anataka watu wake waishi in a way kwamba kila moyo uliomwamini ujue kwamba Bwana anaweza kutokea saa yoyote, dakika yoyote, muda wowote. Usiishi maisha ambayo kama u muamini hutaki kuishi kwa namna ambavyo utakuwa na hakika ya kwamba Bwana anaweza kuja saa yoyote. Ni lazima ukae ujue kwamba Bwana anaweza kuja saa yoyote. Uwe tayari. Unajua mtu anayekaa tayari anakaa makini, anakaa yuko macho, anakaa akiwa anasikiliza, anakaa akiwa anaangalia mambo yanayoendelea, vitu vinavyotukia. Hawezi kukaa na asiwe na alert hiyo. Hawezi kukaa na ana uangalizi wa hali hizo, kwa sababu